Mikakati hiyo ni kama ifuatavyo. Moja, kupanua mfumo katika sekta upya za uzalishaji. WRRB itaendelea kupanua wigo wa mfumo ili iweze kuwezesha biashara ya bidhaa mbalimbali na si mazao ya kilimo pekee kupitia katika mfumo huo. Kupitia mkakati huu, bodi inaendelea majadiliano ya kisera na kitaalam kwa kushirikiana na wizara mbalimbali, taasisi za serikali, sekta binafsi, wafugaji, wakulima, vyama vya ushirika pamoja na washirika wa maendeleo ili kuweka mazingira wezeshi ya kuingiza bidhaa mpya katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Katika mwaka 2026/27, WRRB itaanza utekelezaji wa mkakati huu kwa kuingiza sekta ya mifugo katika mfumo, ambapo mnada wa kwanza wa mifugo unatarajiwa kufanyika katika wilaya ya Mvomero hivi karibuni. Aidha, mfumo utaendelea kupanuliwa kwenye bidhaa nyingine zikiwepo mwani, ngozi, mazao ya bustani, samaki, dagaa, bidhaa nyingine na bidhaa nyingine zinazokidhi vigezo vya kuingia katika mfumo. Upanuzi huu wa mfumo pia utafungua fursa mpya za uwekezaji na biashara nchini. Halmashauri zitanufaika kwa kujenga na kuendeleza ghala za kisasa zitakazokidhi viwango vya mfumo, hatua itakayochochea ukusanyaji wa mapato ya ndani na maendeleo ya uchumi kwa maeneo husika. Vile vile, kutakuwa na fursa zaidi kwa sekta binafsi na vyama vya ushirika kuwekeza katika uendeshaji na usimamizi wa ghala zilizosajiliwa, huduma za uhifadhi, usafirishaji, upimaji wa ubora wa bidhaa pamoja na huduma nyingine zinazohusiana na mnyororo wa thamani wa utekelezaji wa mfumo huu.